Nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, na kuinulia macho yangu Baba Mungu, naja kwako. Nainua mikono yangu juu, nahitaji msaada wako. Magonjwa mengi yamenitesa, Yesu nipe uvumilivu. Dhiki nyingi zimenisonga, Baba nipe uvumilivu. Watoto wangu wanahangaika, Yesu nipe uvumilivu. Nafsi yangu inazimia, Baba nipe uvumilivu.
What a sound, Cuuuzin. 2021 Big Chawa landed safe. Niko blessed sana kuona mamangu Rose Muhando. Come, come, come. This way, mama.
Bado.
Mama, umenitoa goosebump.
Amen.
Nimepitia changamoto hapa katikati lakini naamini kabisa kweli nimeland safe 2021.
Yes. Unajua ngoja nikwambie.
Naam.
Kupitia changamoto ni vitu vya kawaida sana, lakini changamoto isiue future yako. Changamoto isizimishe ndoto zako. Ndoto lazima itimie. Hata kama unapita kwenye magumu, lakini ndoto lazima itimie.
Itimie. Katika kutimiza ndoto, sasa umerudi tena management mpya, comeback kubwa. Umeachia ngoma ngapi na mipango ikoje?
Nimeachia nyimbo tatu. Wa kwanza Yesu Karibu Kwangu, lakini juzi nimeachia wimbo uliobeba album unaitwa Miamba Imepasuka. Miamba ya magonjwa, miamba ya dhiki, miamba ya mateso. Mungu akiingilia kati kesi zako, kwisha bali.
COVID-19.
Hilo ndio lilikuwa ni mwamba ambalo linatikisa, limetikisa kote, lakini lilipofika Bongo likagonga ukuta, mwamba ukapasuka. Sisi tuendelea na safari.
Vijana wengi wako inspired, wanakuona wewe kama ndio malkia wa gospel Tanzania na Afrika Mashariki. Neno moja tu la kujifunza katika changamoto zote ulizopitia na kuzipigania, kuzikabili, unaambia neno gani?
Vijana, jambo moja tu, maandiko yanasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla haijaja miaka, wala siku utakaposema kwamba mimi sina furaha katika miaka hiyo. Kwa hiyo kumkumbuka Mungu ni jambo la kwanza, na maandiko yanasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa na kuchukia uovu. Kwa hiyo jinsi gani kijana aitengeneze njia yake ni kwa kutii na kulisikiliza na kulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo ili uweze kufanikisha mambo yako kama kijana, Mungu kwanza, alafu mambo mengine yatafuata. Kwanza ufalme wa Mungu na mengine tunazidishiwa, magari tutazidishiwa, majumba tutazidishiwa, mke wako mzuri utampata kutoka kwa Bwana, kile kizuri unachotaka wewe utaenjoy, maana hii dunia Mungu hakutuweka ili tuteseke, utaenjoy, lakini Mungu kwanza.
Wasanii wako watatu wa gospel ambao wanakuvutia, hata ukitaja zaidi hapo sio mbaya.
Wa kwanza watatu ambao wananivutia, Good Luck Gosbet.
Wapya. Yaani ambao wanakutoa goosebump, ambao wanakutoa goosebump. Nani ambao wanakutoa goosebump?
Sijakuelewa vizuri.
Wasanii wa gospel wapya wanaokutoa goosebump.
Wapya. Yaani goosebump ndo nini?
Ukisikiliza unasisimka, unasikia upako.
Wanaonibariki. Wasanii wapya kabisa wa kizazi kipya wanaonibariki, watoto wetu, vijana wetu. Ngoja tuongee, wale niseme mimi kama mama niongee ukweli. Good Luck Gosbet, Joel Lwaga, alafu Angel Bernard, watoto nawapenda na wanafanya vizuri sana na Mungu awabariki sana.
Katika watatu, nani utafanya naye collab yoyote, utafanya naye ngoma wawili, ukiwa uchagua mmoja kufanya naye collab?
Sasa siwezi kutaja hapa, hiyo itabidi. Hapana, wacha niache. Watu nawapenda, kwa hiyo kufanya na collab na wao kuna mambo mengine unajua Roho Mtakatifu ndo anasema saa hii fanya hivyo. Unajua ratiba zetu sisi hatuendi kwa akili sana, tunaenda Roho Mungu akituongoza.
Hivi kuna wakati ambao Rose Muhando unasikiza nyimbo za vijana wameondoka kufoka foka hip hop wao?
Na wasikiliza, ngoja nikwambie, huwezi kuziba masikio yako kama matusi mtaani tunapita tunasikiliza. Kwa nini wengine wakipita tunasikia? Masikio ndo haya haya tu, huwezi kukwepa. Japokuwa siwezi kukaa, sina muda wa kukaa chini kuanza kusikiliza sana, lakini nawasikiliza, nasikiliza tu nikuta nyumbani kwangu. Kwani mimi sina watoto na watoto vijana? Nasikiliza.
Kati ya Joh Makini na Fid Q, nyimbo gani umezisikiliza zaidi?
Mimi nilisikiliza, come on.
Ushasahau.
Nilisikiliza nini siku moja zamani, lakini nilisikiliza moja ya Joh Makini.
Inasemaje?
Ile aliimba na mwanamuziki yule dada yule wa Nigeria.
Ah, Chidinma.
Ni Chidinma.
Kombo. Perfect Kombo.
Ehe, Kombo, Kombo.
Kombo.
Yeah.
Ah.
Nilisikiliza na nilifurahi sana. Niliona kazi nzuri. Yeah.
Na Bwana Bernardi Paulo na Jukisi umesikia sana zipi?
Nimesikiza wote wawili. Wale watu wananibariki, wanajua kuimba. Wanajua kufanya nini?
Kuimba.
Kuimba. Wale watoto wanajua kuimba bwana.
Kuna hawa mabinti nani na Mawasama?
Nandy na Maua Sama, hao watoto mimi nawapenda wote. Unajua mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo napenda unajua uimbaji sio mtu katoa sauti, lakini kuna vitu anafanya kwenye uimbaji unasema huyu kaimba. Kwa hiyo watoto wameimba jamani.
Kuna watoto pia wa Singeli hawa. Manifongo, Sholo Mwamba, Dula Makabila, Mzee Bwax, nani anamsikiliza?
Naomba tu unisamee kwa sababu mimi sijawahi kukaa kwa kweli muziki wa Singeli mimi sijawahi kukaa kusikiliza.
Ah.
Ehe, sijawahi yani kusikiliza. Japo kwa nikipita mitaani hivi nasikia, lakini sijui huyu nani, huyu nani, sijawahi kwa kweli kusikiliza.
Rose Muhando, 2021 si ndio hii? Hashtag Big Chawa Landed Safe. Unamwambiaje kijana wako pendwa? Kwa sababu nimefurahi pia uniambia Big Chawa nilikuwa nakusikia zamani sana.
Nilikuwa nakusikia sana Big Chawa, Big Chawa. Lakini nilikuwa sijawahi kukutana na wewe.
Really?
Nilikuwa nasikia Big Chawa, Big Chawa, lakini nilikuwa sijawahi kukutana na wewe. Kwa hiyo leo nimefurahi nimekutana na wewe.
Ah.
Neno langu tu kwako na wewe kama Big Chawa.
Naam.
Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Ndio?
Yes.
Ndio hapo mwisho.
Nimemaliza.
Lazima nimjue sana kwa sababu nilopitia mwanzo wa mwaka huu kiukweli
Ukiona Mungu amekuponya kwenye shida uliyopitia, umepata accident lakini hukufa na maisha yako yanaendelea na ni mzima, hujapata hitilafu yoyote. Umeniambia mamako anasikilizaga sana nyimbo zangu.
alikuwa na CD yako pale pia Box Masaki unasikiliza.
Sasa nenda umtolee Mungu sadaka ya shukurani kwa sababu amekuponya au jafa.
Ah.
Hiyo ndo agizo langu la kwanza kwako. Na nenda ufanye, usipuuzie, maana kutii ni bora kuliko dhabihu.
Amen.
Amina.
Kwa kuniaga namba ni mbemba wote tu kutia nguvu mama. Yaani kuaga goosebumps hizi kama naziona yani.
Ehe. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo Mungu.
Ndivyo.
Nilidhani kama ndoto, kumbe ndivyo ulivyo.
Ndivyo ulivyo.
Oh, umekuwa mpole, umekuwa mwenye huruma, kumbe ndivyo ulivyo Baba.
Yeah. Yeah. Ah, kumbe ndivyo ulivyo. Big Chawa yuko blessed leo featuring Rose Muhando, tuko hapa. Sijui pande zipi tumeweka password hashtag 2021 Big Chawa landed safe. Tunazidi kupali vile kwa gospel, upako unakuja, wifi ya mbinguni peponi, tumeconnect bila VPN. Itaendelea wiki ijayo. Rose, bye.
Bye.